Kwa jina langu naitwa Fatuma Ara Shila, ni mwananchi wa Iguguno. Shida kama ilivyotangulia kusema kuhusu nauli kutoka hapa mpaka Singida tulikuwa tukienda kwa 2000, lakini kwa sasa hivi tunaenda kwa 3000. Bado hatujapata bajaji nipeleke pale stendi ili nipate gari, inakuwa ni 4000, na kutumia muda wa kufika mpaka Singida ni labda nusu saa tu kutokana na barabara nzuri, lakini hiyo nauli inatukosti sisi wananchi wa Iguguno.
Asante ndugu mkuu wa mkoa. Mimi kero yangu au kero ya wajasiri, jina langu naitwa Rehema Nangu Kiswatu. Kero ya wajasiriamali wadogo, sisi tunachangia serikali 20,000 kwa mwaka, lakini bado mimi naambua nitoe shilingi 4,000 kila mwezi. Kwa kweli linatuumiza. Kwenye sehemu nayouzia. Sasa inakuwa ni kero, na kina mama wengi wanakataa kukata vitambulisho kwa sababu wanatoa tena ushuru. Labda kwa sababu leo upo hapa utupe semina, hawa wanayetoa 20,000 kwa mwaka wajasiriamali wadogo, je, wanatakiwa wafanyeje zaidi ya kutoa hizo hela? Asante.
Mkuu wa mkoa, kwa jina naitwa Christina Marco Selemani. Mimi kwa ujumla nilifanya kazi kwenye TASAF, niseme ni CMC. CMC mpaka sasa hivi mradi umeisha, hatujalipwa. Na bado tena la pili, sifuri hizi walengwa wanakuwa wanatuuliza, nyie wasimamizi wa TASAF, kwa nini sisi tunawekewa sifuri sifuri, zina maana gani?
Naitwa Idi Hamisi. Nashangaa serikali itangaza kuwa elimu ni bure, lakini leo kila siku, kila mwisho wa mwezi natoa shilingi 2500 kwa wanafunzi. Sekondari shilingi 1000, shule ya msingi shilingi 500. Hivi hii imetoka wapi? Naomba mkuu wa mkoa atupe ufafanuzi.
TASAF tuliopewa TASAF, wenzangu wakapewa wote. Mwenye kugawa niambia, we hukufanya kazi, utapewa ya mtoto wa shule sekondari. Mbona sikupata? Nikakadi nikapeleka benki, nikaambiwa hakuingia, haikuingia. Kwa nini?
Mimi kwa jina naitwa Aroni Daudi Mwambu. Mkuu wa mkoa, mimi na wenzangu 7 tumeshtakiwa na halmashauri ya kijiji cha Ntondo kwamba sisi tumepora ardhi ya Ntondo, lakini sisi mpaka sasa hivi na wenzangu 8 tunajua kwamba tuko katika eneo la Mkalama, kitu ambacho sasa hivi ambacho kipo baada yetu na kijiji cha Ntondo ni ile kesi ambayo inaendelea mpaka sasa hivi, ni mwaka huu wa 3, ufumbuzi haujapatikana eti kwa sababu ya mpaka. Hatuelewi sisi wanane tuko katika halmashauri ya Singida au tuko katika halmashauri ya Mkalama. Ule mpaka ni lini mheshimiwa utatamkwa rasmi kwamba ili tujifahamu kwamba sisi tuko wapi?
Naitwa Elisante Shunguru, mkazi wa kijiji cha Iguguno, kitongoji cha Mwandu, lango naloingilia kuingia Iguguno. Hoja yangu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumezungumzia uhaba wa nyumba wa mganga wetu. Sasa niende pale, mbunge aliyepita alitoa bati 150 miaka iliyopita, zaidi ya miaka 7, na nondo zilitolewa, na tunazungumzia uhaba wa nyumba ya mganga. Nataka kujua hizo bati mpaka leo ziko wapi na nondo je, zinafanya kazi gani?
Uliza mimi. Wewe kwenye kijiji chenu mnafanya mikutano ya nani ya mapato na matumizi?
Mikutano inafanyika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda niseme ujio wako. Kwanza mimi nikupongeze, umekuja kwa staili nyingine tofauti. Changamoto nyingi zinaulizwa lakini utekelezaji unakuwa haupo, na wamekuja wakuu wa wilaya kuuliza changamoto, majibu hakuna. Leo utakuwa ni daktari wa kutujibu, maana unatupima afya.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi kwa jina naitwa Abdalla Juma Makia. Nina kero kuhusu na hili daraja kubwa la msikitini. Daraja lile kubwa la msikitini kwa muundo lililojengwa linasababisha madhara katika kitongoji cha Iguguno Mashariki, kwa sababu ile midomo ni mifinyi, Maji ya mto yanaporundikana, kuna mto vijito vidogo vinatiririka kutoka Senene, vikishakuta ule mto mkubwa umeshajaa, vinarundikana, maji yanarundikana kuja kumaliza kijiji cha Iguno Mashariki. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulichukue hilo kwa ajili ya marekebisho pale. Pili, nilikuwa nina ombi langu, kuna vijana waliojitolea kushinda na kukesha mtoni kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Wanazo generator hizi water pump, wanamwagilia mboga mboga. Kwa kweli wale vijana wamejitolea tu, lakini hali walio nayo ni mbaya. Nilikuwa naomba wapewe msaada kwa sababu mitaji hawana na hawana namna ya kufanya, lakini ni watu wanayewezesha.
Tumejenga vilabu viwili kama pato la kijiji. Kwa hiyo vile vilabu wanalipa mkorogo, wakiingiza tu pombe pale wanalipa, ambao wenye vitambulisho vya ujasiriamali wanalipa shilingi 2000, ambaye amekata kitambulisho cha ujasiriamali, ambaye hajakata analipa shilingi 3000. Kwa hiyo tuna vilabu viwili, huku chini shilingi 6000, maanake huku juu shilingi 6000. Kwa hiyo ni pato la,
Analipa kwa ajili ya nini? Analipia jengo au analipia biashara?
analipia jengo, analipia jengo
Jengo ni la nani?
la wananchi hao wote, la serikali ya kijiji pamoja na wananchi wote.
Na hayo ni maazimio ya kutoka kwenye serikali ya kijiji.
Ni kutoka kwenye serikali ya kijiji mpaka mkutano mkuu wa hadhara.
Viongozi ni kuhakikisha mnapokea kero za nani? Za wananchi. Viongozi lazima muwe wanyenyekevu kwa wananchi wenu. Sio mwananchi aje kama yule mzee alafu humsikilize na kuwa sio jambo jema. Tumeelewana ndugu zangu? Ni marufuku kumrudisha mtoto wapi? Yaani atoke shuleni aende nyumbani eti kwa sababu hajachanga 2000 ni marufuku. Na kupigwa hairuhusiwi kuwapiga watoto chuma hivyo mnavyosema. Umesikia mratibu? Tembelea shule zako, kaa na walimu waeleze. Hii sio kazi ya mkurugenzi, ni ya kwako. Tembelea shule zako, waambie walimu kwamba michango ilishapitishwa, tulikubaliana ni sahihi, na mtoe elimu kwa nani? Kwa wananchi. Na elimu inaweza katolewa kwenye kikao cha mwenyekiti, mkiita wananchi wote waje mseme ni maendeleo ya kata yenu, si ndio jamani? Mmekubaliana kama kuna walimu wa ziada lazima tuwachangie, mtawachangia, na ni muhimu kuchanga ili yule mtoto asiingie kwenye orodha ya tamaa ya mwalimu kuanza kumfukuza. Tumeelewana ndugu zangu? Kama mkishakubaliana ni vizuri kutoa ile michango kwa ajili ya walimu wa ziada. Serikali inaendelea kufanya kazi, tutapata walimu wa kutosha ili kuondokana na hizi changamoto za kuwa na walimu wa ziada, lakini lisimamiwe vizuri. Jamani, mtendaji, kazi yako ni nzuri, lakini kwenye hili la kukaa na vitu vinaharibika sio jema. Sawa mtendaji, unafanya vizuri, lakini kwenye hili hapana. Haiwezekani simenti zikakaa unaamka unaziona, unaamka unaziona, sio sahihi. Kwa sababu yanayotendeka hapa yanaweza kuwa yanatendeka na kwenye halmashauri zingine. Kwa hiyo nataka niwahakikishie yale yote yaliyoongelewa tutayafanyia kazi. Na bahati nzuri sana Mkalama mna bahati, mnaongozwa na mkuu wa wilaya ambaye ni mfuatiliaji sana huyu dada. Mna mkurugenzi ambaye ni mfuatiliaji sana. Wawili hapa, manake fedha ziko salama. Haya ambayo tumeyakuta haya ni ya usimamizi ambao nimewaagiza kwamba wafuatilie. Lakini mali yenu katika Mkalama iko salama. Mna watu ambao wana uchungu, wanaweza kufuatilia maendeleo na mkapata uhakika. Yako maeneo viongozi na wenyewe wanakuwa ni wapigaji. Si mnafahamu hicho kitu? Kunakuwa na kesi nyingi. Kwa hiyo nitaka hilo la kwanza niwahakikishie kwamba mnao viongozi makini watakaosimamia shughuli, wanaoendelea kusimamia hizi shughuli vizuri, na mna viongozi wote wanaofanya kazi vizuri. Lakini la pili, madhumuni pia ya mkutano huu pamoja na kusikiliza kero zenu, nitaka pia mjue ni nini kinafanyika na serikali ya awamu ya sita. Ndio maana niliwasimamisha viongozi wenzangu wa taasisi waseme, na wote ni mashahidi kwamba mtu wa maji amesimama akaelezea miradi inayotekelezwa hapa Mkalama ndani ya mwaka mmoja, na anataja mpaka vijiji. Inawezekana pengine kijiji cha ndugu yako hakutajwa, lakini zamani tulikotoka tulikuwa tunapata mradi mmoja kwenye mkoa mmoja, na mnapita miaka 4 5 hamjapata mradi hata mmoja. Tulikuwa tunajenga hoja za kugawa hata vijiji, ilikuwa inaweza kuchukua miaka 5 10 hamjapata. Leo hii Kwa mwaka mmoja kwenye serikali hiyo moja imetoa fedha kwenye maji wilaya ya Mkalama, tunaambia kuna bilioni 2 na kitu. Kwenye elimu kuna fedha zimetolewa, tunajenga sekondari mpya pale, mpya kabisa ya milioni 470 na saizi nimeambia zimeongezeka zingine. Lakini tumejenga madarasa, nilikuja mimi hapa tukachimba msingi kama unakumbuka, madarasa 660 katika mkoa kwa mwaka mmoja. Lakini vile vile tumekwenda kwenye afya, dokta amesema hapa, lakini tunajenga vituo vya afya katika mkoa mmoja kwa mwaka mmoja vituo 15, na kituo kimoja hela za kuanzia ni milioni 500. Katika halmashauri yetu hii tayari tunajenga vituo viwili, Ilunda na Gumanga, jambo ambalo halikuwezekana jamani. Tulipata uhuru mwaka 61. Sasa hamuoni ile kasi ya ujenzi wa miradi imeongezeka sasa hivi, imekuwa kubwa zaidi jamani. Mnaelewa hicho kitu, si ndio jamani? Kwa hiyo nitaka hilo ndio nitaka tu, ni kweli yako mapungufu, ziko changamoto, lakini kasi ambayo Mheshimiwa Rais anatafuta fedha ni ana kasi kubwa na anatafuta fedha nyingi za miradi mbalimbali. Hapa katika Mkalama tunajenga, tumewaunganisha daraja kule, amesema mhandisi wetu wa mkoa hapa wa TANROADS, ile daraja la Sibiti limegharimu bilioni 28, bilioni 28. Lakini halikuweza kujengwa huko nyuma, limejengwa sasa hivi. Kwa lazima utoe thamani ya ile miradi. Na baada ya kujengwa wataweka lami kila upande, nadhani kilomita 12.5, 12.5, 25 jumla. Ukifika pale unaingia kwenye lami, unavuka upande wa pili wa kwenda kule Meatu. Lakini tumejenga daraja pale Msingi ambapo karibu linakamilika bilioni 10. Na hii barabara ambayo ni muhimu sana kwenu inafanyiwa upembuzi yakinifu, yani inafanyiwa michoro, kwa sababu huwezi ukaenda kuomba fedha kama michoro haijakamilika, si ndio jamani? Mambo mengi nikitoa mifano hapa, yani ili mradi ukamilike ni lazima ndio uende sasa ukaanze kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo sasa hivi katika mkoa barabara ambazo tunazipa kipaumbele ziko mbili ambazo zinatuunganisha mkoa na mkoa, ni hii ya kutoka Iguguno kwenda pale makao makuu mpaka kwenda kule Sibiti. Lakini ya pili ni hii ya kutoka Itigi kwenda Mbeya, ndio zinapewa kipaumbele cha kwanza. Ya kutoka Itigi kwenda Mbeya tumekwisha anza kujenga mwaka huu, wanaanza kujenga kilomita 56. Tunaamini kwamba ikikamilika ile migomba yote ya Mbeya itakuja itapitia hapa. Baada ya kupita Makambako kule mbali itakwenda katiza pale kupitia nani? Kupitia Itigi kule Ruangwa inafika, na wenye hamu ya kwenda Mbeya kwa kina Mwalafyale watafika kule bila matatizo. Sio jamani? Iguguno oye. Iguguno safi. Kwa hiyo nilichotaka kusema ndugu zangu, nitaka tutumie fursa hii sisi wote kwa pamoja, ninyi kwa niaba ya Mkalama muone serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inavyotekeleza miradi yake kwa wananchi.